Hello ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So moja kati ya jambo kubwa ambalo linaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kurushiana maneno kati ya Nai pamoja na Gigy Money. Moja kati ya ugomvi ambao saizi ni takriban siku ya tatu, yani mpaka jana, limekuwa likiendelea na mambo yamekuwa hayaishi kwa sababu kila mmoja amekuwa akitoa mafaili ya mwenzie. Sasa Gigy Money alianza kuruka live na baada ya kuulizwa maswali ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Anko T amekuwa akikuongelea sana na unaonekana unashindwa kumjibu, unamuogopa. Lakini Gigy aliweza kumjibu kwamba hamuogopi Anko T. Sasa Anko T na Nai ni marafiki na pia tunafahamu kuwa hao na Gigy Money mara kadhaa wamekuwa wakipishana, lakini wamekuwa wakipatana, na safari hii inaonekana kuwa hatua zao za kupatana zimefika mwisho. Yaani kwamba uvumilivu umefika mwisho. Hivyo imepelekea sasa kuanza kutoleana baadhi ya siri na mambo mengi ambayo wanasema sio mazuri hata ya kuzungumzia hapa. Sasa Gigy Money kwa upande wake aliweza kumchamba sana Nai kwa kuongea vitu vyake vingi kwamba ndio maana hatulii kwenye mahusiano na ndio maana anaachwa, lakini pia akaweza kuelezea baadhi ya tabia nyingine ambazo Nai anazifanya. Lakini pia Gigy akamshutumu Nai kwamba kuna tabia ambazo alikuwa anataka Gigy azifanye, alafu yeye akamgomea na ndo chanzo cha kuanza kumsema vibaya. Sasa ni mengi sana ambayo yameongeleka. Sasa baada hayo kwenye Instagram ya Nai sasa aliweza kushusha waraka mwingine mzito na kuandika mambo makubwa sana kuhusu Gigy Money na vingine havina hasa lugha nzuri. Lakini kaweza kumshutumu Gigy Money kwamba hana tabia nzuri, lakini pia ni mraibu wa pombe, lakini pia kwamba Gigy Money anatumia madawa, lakini pia tabia yake ya kuwa na mahusiano na watu wengi kwamba hajatulia na mtu mmoja. Lakini pia Nai kaweza kuibua mapya na kusema kwamba Gigy ana video nyingine ambayo ipo na Nai kaiona, na akasema kwamba hakika Gigy hafai, yani ni binti ambaye hafai. Na amesema kuwa Gigy kwamba anamchafua, yani kwamba Gigy anamsingizia Nai kwa kumuongelea uongo. Nai alisema pia hata huyo mpenzi wake Gigy, yule mchezaji mpira, Nai anadai kwamba anamvumilia basi tu, yani kwamba alishamfikishiaga taarifa Nai kwamba Gigy sio mzuri kama jinsi ambavyo anaonekana. Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo aliviona na ameviona na havimpendezi kabisa. Sasa madai haya yanazidi kuonyesha jinsi ambavyo kweli bifu la watu hawa limefikia pabaya, na kwamba ni heri tu watu wa karibu wa Gigy Money na Nai waweze kuwakutanisha, yani wakae pamoja wazungumze Nai pamoja na Gigy Money, kisha wamalize tofauti zao, kwa sababu kinachoendelea saizi ni kibaya, kwa sababu vitu ambavyo Gigy Money aliweza kuzungumza vinawahusisha pia watu wengine, lakini pia hata Nai vitu ambavyo pia kataja vinawahusisha pia watu wengine ambao hawakuwepo kabisa katika hili sakata. Sasa haya yote yanayoendelea kwa hawa wawili yanawashushia heshima na brand kwa baadhi ya watu waliokuwa wanachukulia wao kama mifano ya kuigwa, kwa sababu tizama, kuna watu ambao wanakuwa wanaangalia kama icon zao, labda oh, mimi natamani niwe kama Gigy, oh, mimi natamani niwe kama Nai. Lakini sasa mwisho wa siku ili sakata linaonyesha mfano mbaya sana kwa jamii. Lakini pia inaonekana kabisa kwamba kuna vitu vyao vingi, yani Gigy na Nai ambao walishafanyaga pamoja, yani wana siri nyingi sana, lakini sasa ndo hivi saa hizi wanaanza kutoboa siri zao. Sasa hii inaonyesha kwamba urafiki wa Gigy Money na Nai unatakiwa utumie vizuri, kwa sababu ukikaa vibaya siku mkigombana, basi ndo uone mambo jinsi yanavyokuwa. Na kutokana na haya watu mbalimbali wameomba kwamba hili jambo lifike tu mwisho, kwa sababu limezidi sasa, lugha imekuwa chafu sana. Anyways, for more trending news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.